Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tangu mgonjwa wa kwanza wa UKIMWI agundulike Tanzania kule Kagera ni miaka 37, lakini naambiwa ni takriban miaka 41 tangu ugonjwa huu ugundulike duniani. Lakini tunatambua wazi jitihada mbalimbali zimefanyika, lakini mpaka sasa tuchukulia tu kwa upande wa Tanzania kwa miaka hii 37 hakuna dawa wala chanjo iliyopatikana ya kutibu ugonjwa wa UKIMWI. Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba huu ugonjwa bado upo, bado jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika, lakini bado dawa wala chanjo haijapatikana. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba duniani zaidi ya watu milioni 37 wanaishi na ugonjwa, na kwa upande wa nchi yetu watu takriban milioni 1,700,000. Takwimu za nchi yetu iko milioni 1,700,000. Kwa hiyo bado hili ni janga, bado tunatakiwa tufanye kazi, bado tunatakiwa tuongeze juhudi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile mikakati ambayo imewekwa, ile mikakati ya 90 90 90. Lakini tunatambua wazi kwamba kwa upande wa kitaifa maambukizi ni asilimia 4.7, na kwa bahati nzuri kwa mkoa wetu wa Arusha maambukizi yako chini kwa asilimia 1.9. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba wadau, wananchi na watu mbalimbali wanaendelea kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za ugonjwa huu. Na takwimu zinaonyesha kwamba toka mwaka 2000 tulikuwa na wastani wa asilimia 7.5, lakini mpaka 2017 ndio tumefikia kwenye hiyo asilimia 4.7. Lakini tunaelezwa vile vile kwa upande wa jumuiya hii ya kwetu ya halmashauri ya wilaya ya Meru, zaidi ya watu 6,000 wanaishi na virusi vya UKIMWI. Kisha siku ya leo nilitaka nisisitize sana kwamba pamoja na kwamba maambukizi haya yanaonekana yanapungua kutoka hiyo asilimia 7.5 mpaka 4.7, lakini tunaambiwa na wataalamu kwamba maambukizi ya vijana yanaongezeka, hasa wale wenye miaka 15 mpaka 19, na wale wanawake au tunasema ule umri wenyewe ambao watoto wa kike ule miaka 20 mpaka 24 ndio wengi sasa hivi wanaambukizwa kulingana na mazingira na shughuli mbalimbali ambazo zinawazunguka, na wengi ndio wako vyuoni kama ninyi wengine labda ndio wanatafuta kazi na ndio wako katika kundi ambalo kwa kweli ni kundi ambalo ni hatarishi. Lakini kuna makundi ambayo naye kulingana na mazingira na shughuli wanazozifanya wako katika hali ya uhatarishi zaidi, kama wale ambao wanafanya biashara ya ngono. Tunaambiwa asilimia 26 ya kati yao inasemekana wana maambukizi. Na watu ambao wanajishughulisha na yale mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo yote haya ni sehemu ambayo yanachochea sana maambukizi. Lakini kuna kundi hili la wanaojihusisha na madawa ya kulevya na ambalo kwa kweli inawezekana tunaliona ni kundi la kawaida, lakini kwa upande wa maambukizi ya UKIMWI ni kundi ambalo kwa kiasi kikubwa linaathirika kwa sababu ya zile shughuli za kujidunga Zile dawa za kulevya, inawezekana sindano moja wakajidunga watu hata 10 mpaka 20 na hawajali. Kwa hiyo yale maambukizi yanaendelea kuongezeka na wanayachukua, inawezekana hayo maambukizi wanayapeleka sasa kwenye haya makundi mengine ambayo nimeyataja, hasa hawa vijana wa miaka 15 mpaka 19 na wanawake wale wa miaka 20 mpaka 24. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba makundi haya tunayaangalia kwa umakini mkubwa, kwa sababu makundi haya ndio tunasema tegemeo letu au kizazi chetu, tena sio cha kesho, cha leo na kesho. Lakini vile vile kuna athari kwamba kama unasema kundi la wanawake wengi wenye umri wa miaka 20 mpaka 24 wanaweza wakawa wana katika kipindi au wakawa katika hatari ya kuathirika, unamaanisha kwamba kama na wao hawatakuwa wanazingatia, wakaamua kwa mfano ameambukizwa lakini anajinyanyapaa, ndio anapata ujauzito, wala hataki kusema, anaenda hospitali anajificha ficha, inafika wakati wa kujifungua anazaa mtoto ambaye tayari ameambukizwa. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza ile idadi na watoto wale wanakuwa, baadaye inawezekana na wao hatuwaambii mpaka wanakuwa vijana ambao wamepevuka, wamebalee, haelewi, na yeye vile vile anashiriki katika kuambukiza yale huu ugonjwa wa UKIMWI. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuhamasishana, hasa yale makundi niliyotaja, kuhakikisha kwamba tunajitokeza katika kupima, na wale ambao wanakuwa katika ujauzito basi wanatambua zile hali zao mapema, hawajifichi, ili tuweze kuwalinda watoto ambao wanakuwa katika yale matumbo yetu kabla hatujajifungua. Kwa hiyo sisi sote na wote tuliojumuika leo huu hatuna budi kuendelea kuhamasishana kwamba ni lazima tuwe tunapima, tunajua hali halisi ya afya zetu. Na kwa kweli, kwa uzoefu mtakubaliana na mimi, sasa hivi wale watu ambao inawezekana wanakuwa na maambukizi watapima wakaanza kutumia zile dawa kwa ufanisi, wanaishi kuliko hata sisi wengine ambao tunawanyoshea vidole. Sasa siku hizi watu wengi wanaokufa wanakufa kwa magonjwa haya mengine tu, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo. Wewe unashangaa mtu na unyanyapaa mwaka wa kwanza, wa pili, ana miaka 10, 15, ana miaka 20, anakunywa dawa zake, anafanya shughuli zake, analea watoto wake, anasomesha. Kwa hiyo tuhamasishane kwamba tunahitaji, ili kupambana na ugonjwa huu ni lazima watu wapime.
Katika halmashauri yetu kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI kimeendelea kupungua, na tutaendelea kuwasikia wataalamu wetu watakapokuwa wanatueleza, lakini tunaona jitihada zimepungua, ingawa kuna maeneo mahususi ambayo tunataka kuyafuatilia zaidi. Bado hatujaifikia ile jamii, hasa katika upimaji ambao tunaita targeted HIV testing. Kwa hiyo sasa hivi ule upimaji wa wote sana hatupati sana, tunapenda ule upimaji wa kuwapata ili tuwapate wengi. Sasa katika eneo hilo bado hatujafanya vizuri sana, hatujawafikia. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaenda kuliwekea mikakati ili tuweze kupima na kuwapata na kuwawaisha kuingia kwenye huduma. Kwa kama nilivyosema, tuna karibu watu 4,000 wanaoishi na virusi vya UKIMWI, lakini tuna huduma mbalimbali zinazofanyika katika halmashauri katika kukabiliana na janga la UKIMWI, na huduma hizi zikiwemo upimaji, uhamasishaji, kupima, lakini huduma za matibabu kwa wale ambao wameshatambulika na virusi vya UKIMWI. Kuna huduma za matibabu, upimaji na matibabu haswa kwa watoto wanaozaliwa na waathirika, lakini kuna huduma tunazozifanya kwa majumbani.
Na kuhimiza ukapime, na ukipima ukagundua na shida usiogope, tuko pale hospitali, njoo tutakusaidia, utaishi vizuri bila shida. Na si hapa tu, hospitali yoyote nchini hapa ukienda utaweza kupata huduma na utaweza kuishi vizuri, na utakinga kama ni mpenzi wako, utakinga kama ni watoto wako wasizaliwe na maambukizi, na hata ndugu zako. Wakati mwingine kuna wazazi wamepata maambukizi kutokana na watoto wao, sisi tunaoishi nao kwa namna fulani, tusipochukua tahadhari tunaweza tukawaambukiza. Lakini ukitumia hizi dawa ukaweza kupunguza kinga ya mwili katika, ukaweza kupunguza, ukaweza kupandisha kinga ya mwili, uwezekano wa wewe kuambukiza hata ndugu yako unakuwa ni mdogo.
Kwa majina naitwa Elisha Mwaipaja, ni mwanafunzi wa Tengeru, nasoma Bachelor of Project Planning Management. Nimefurahi sana leo kutembelewa na yaani kuwa na siku ya ukimwi duniani. Nimejifunza kuhusu kujua afya yako jinsi inavyokuwa ni vyema, kwa sababu kama mimi kijana kujua afya yangu inakuwa vipi, na pia hata mimi mwenyewe hapa inabidi nikapime pale ukimwi kwamba nijue afya yangu inabidi nijali vipi, kwa sababu wanafunzi kama mimi inabidi nijue afya yangu, ni muhimu kujua afya yangu, na sababu nasema kujitambua, lazima nijitambue kama nataka ni nani baadaye. Sasa nisipokuwa na afya nzuri nitakuwa nitaharibikiwa. Kwa ni muhimu sana kama vijana wengine pia kupima, na nashukuru sana.